Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatami al-anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wanaukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu mwenye kuacha kufunga Ramadhani bila ya tatizo lolote la sheria? Anakusudia bila udhuru wa kisheria lenye kukubalika, yani udhuru wenye kukubalika, na ni ipi toba yake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mtu mwenye kuacha kufunga bila ya kuwa na udhuru unaokubalika kisheria inamlazimu atubu kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli na ailipe siku ambayo kaacha kufunga, au ikiwa ni siku nyingi basi anatakiwa azilipe zote, afunge siku nyinginezo. Na pamoja na hayo anawajibikiwa na kafara nzito. Wanasema anapimwa na yule mtu aliyekuwa amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwajibishia kafara nzito, nayo ni kumwachia mtumwa huru. Kama hakuwa na uwezo wa hilo, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Kama hakuweza hilo, kwa maana yeye kufunga hawezi miezi miwili mfululizo, basi alishe maskini 60. Hii inaitwa kafara nzito. Kwa hivyo yule ambaye ameitengua saumu yake kwa kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani aliwajibishiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kafara nzito kwa kuuvunjia heshima mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo jumhuri ya maulama wa madhhabi ya Kibadhi wamempima mwenye kuacha kufunga bila kuwa na udhuru wa kisheria kama mtu ambaye amemwingilia mkewe mchana Ramadhani katika kuwajibika kufanya kafara nzito pamoja na tauba na kulipa siku ambazo hakufunga, kwa sababu yote mawili ni kuuvunjia heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maulama wengineo katika madhahib nyinginezo wako ambao vile vile wametegemea kauli hiyo wakamwajibishia vile vile ambaye ana acha kufunga bila udhuru kwamba atubu na alipe na afanye hii kafara nzito. Baadhi yao hawakumlazimisha hayo, lakini bila shaka anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alipe zile siku ambazo kaziacha hakufunga. Sasa kuhusiana na kafara, kama siku hizi ni nyingi, basi katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema kuna kauli kila siku alioacha kufunga bila udhuru unaokubalika kisheria itamlazimu pamoja na tauba na kuilipa aifanyie kafara hiyo nzito ya kumwachia mtumwa huru asipoweza. Na sasa hivi hilo bila shaka haliwezekani, hakuna sasa hivi watumwa. Asiyoweza hilo, au ndo kama tunavyosema likiwa haliwezekani, afunge miezi miwili mfululizo.
Kama hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, anao udhuru, basi alishe maskini 60. Na kuna kauli kwamba kafara moja inatosha kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo kama ni zaidi ya mwezi mmoja, kila mwezi ni kafara yake. Na kauli iliyokuwa nyepesi kabisa ni kwamba kama atatubia toba ya kweli, basi kafara moja itamtosheleza kwa miezi yote iliyopita huko nyuma, hata ikiwa ni miaka zaidi ya mmoja. Na anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, hii ndio kauli iliyokuwa ina nafasi zaidi kwa mwenye kutubu, na mtu aliyetubu kikweli basi anaweza kupewa kauli hii ya kwamba afanye kafara moja kwa miezi yote aliyokuwa kaiacha huko nyuma kuifunga, lakini itamwajibikia kutubu na atatakiwa ailipe miezi hiyo iliyopita. Si lazima aifunge mfululizo, lakini anaweza kufunga kila mwaka, mfano miezi miwili au kama anaweza miezi mitatu, mpaka aimalize yote ambayo hakuifunga. Kwa hivyo hiyo ndio hukumu ambaye anaacha kufunga mwezi wa Ramadhani bila ya udhu wa kisheria. Atakiwa atubu tauba ya kweli, alipe siku zile ambazo hakuzifunga, na anatakiwa afanye kafara kwa uchache, kafara moja kwa siku zote zilizopita. Ikiwa katubu kweli kweli, itamtosheleza na kafara hiyo, yani kwa mujibu wa jumhuri ya maulama wa kibaadhi na baadhi ya maulama madhehebu nyinginezo, ni kama kafara ya yule ambaye katengua saumu yake kwa kumwingilia mkewe mchana Ramadhani. Kafara nzito ambayo ni kumwachia mtumwa huru, asipoweza ni kufunga miezi miwili mfululizo, asipoweza hilo ndiyo anahamia katika khiari ya tatu, kwa maana lazima iwe kwa mpangilio. Hakuweza yaliyotangulia, ndiyo atalisha maskini 60. Wallahu a'lam. Naam, kabla hatujaingia suala jingine, napenda kunabihisha kwamba ipo khilafu kuhusiana na kafara ya mwenye kuacha kufunga bila kuwa na udhuru wa kisheria. Je, kafara hiyo nzito kwa ambao wanasema inamwajibikia kafara nzito ni kwa khiari baina ya matatu hayo, lipi alifanye, au inalazimika yawe kwa mpangilio? Kwanza ni kumwachia mtumwa huru, lisipowezekana hili afunge miezi miwili mfululizo, lisipowezekana hili ndio alishe maskini 60. Huu ndio mpangilio. Na wengine unasema ni ana khiari baina matatu haya, lolote akilifanya itakuwa kafara imeshatimia. Ipo khilafu. Kauli inayotegemewa ndio ile ambayo imetangulia, ndio ambayo inatolewa fatwa katika madhehebu ya Kibadhi kwamba ni kwa mpangilio, na ipo kauli vile vile kwamba mtu ana khiari kufanya mojawapo katika hayo matatu. Anaweza moja kwa moja, kwa mfano, akachagua kulisha maskini 60 badala ya kufunga miezi miwili mfululizo, japokuwa anaweza kuifunga miezi miwili mfululizo. Kauli hii ipo, lakini sio ambayo inatolewa fatwa, isipokuwa wenye elimu wanasema ikiwa mtu ataona chukue kauli hii, hususan ikiwa jambo lenyewe silo la kuvunja saumu kwa kumwingilia mke mchana, lakini ni kwa kula, ambalo limepimwa na tendo la kuvunja saumu kwa kumwingilia mke mchana, ndio likapewa hukumu hii ya kafara nzito. Basi wamesema kama ataamua kuchukua kauli ya wanaoruhusu kwamba mtu achague lolote katika haya matatu alifanye ndio itakuwa kafara, basi hapana neno kama atachagua hivyo, lakini inatolewa fatwa ni hiyo ya mpangilio katika kutekeleza hii kafara. Kwa hivyo, kwa vile ipo kauli na suala lenyewe silo ambalo imekuja hii hukumu kimsingi, isipokuwa imetumika kiasi likapimwa na yule ambaye katengua saumu kwa kumwingilia mkewe mchana, basi wamesema ikiwa mtu atachagua kauli ya kwamba awe na khiari katika kutekeleza mojawapo katika matatu, hapana neno juu yake. Wallahu a'lam.